Mbona unaonekana unafurahi hivyo mwenzetu? Kuna nini tena kwa Maluka jamani? Maana ili jumba lenu aliishi vituko. Kila siku kuna jipya. Haya, kuna jipya gani? Mwanao kakupa pesa nini? Maana sio kwa tabasamu hilo. Ndiyo, umepatia kabisa. Nina furaha sana. Yaani nina furaha sana. Huwezi amini. Leo mtu amechambwa huko amegombezwa mbele yangu. Nimefurahi sana. Mama. Nani tena huyo kachambwa? Wifi yako nimemshtaki mbele yake. Nimemwambia mume wake kila kitu. Anajibaraguza, oh, nimeviagiza sijui nini, oh, nimeagiza mayai, kumbe alikuwa ameshaficha pesa mwenzangu. Nimemsema kwa mume wake na mume wake kamgombeza na kamwambia mwisho na mwanzo kumpa pesa yeye akanunue vitu. Kwa hiyo hapa kiro changu kwake. Na bado asante mama kwa kunikomeshea mtu. Kwa hiyo akasemaje sasa? Atanunua hivyo vitu, ameshanunua. Ngoja nikaangalie kabisa, yani mama, maana sitaki kuongea sana. Kama hajanunua namtokea huko huko. Kwa madai yake viko njiani vinakuja na mimi navisubiria hapa. Ole wake. Hata kimoja kisitimie. Atavitoa vyote. Weje ni vipi? Mbona unaingia chumbani bila kugonga? Ndo adabu ya wapi hiyo? Yaani kweli nyie hamjafundishwa adabu. Nashindwa kuelewa kakaangu alitoka wapi na huu ukoo jamani. Unataka nini? Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa dadangu alitoka na wapi kwenye ukoo kama nyie. Haya, kilicholeta sio hicho. Naomba uende kule chooni kwa flash mzigo wa wanao. Umesikia? Nimechoka, uchafu tu. Mijitu ya kijijini bwana. Si ungefundisha wanao kwanza kutumia choo ndio uweze kuongea. Muone uko mashauzi mengi ushamba tu. Bibi wewe naomba ukome. Tena ishia hapo hapo. Alikwambia wanangu na wewe umejuaje kama wanangu? Naomba usinitibue sasa hivi kwenye nyumba ya kakaangu. Naona unajisahau sana. Hata na hivyo kama umekuta choo kichafu kwani usisafishe? Wewe si ndo kama mfanyakazi hapa. Wewe ndo kama mtubaki hapa. Mimi nipo kwa kakaangu na wale wapo kwa mjomba wao. Umesikia? Usiniletee upuuzi wako hapa. Una uhakika unachokiongea? Sasa nitakapowakuta wanao kokote pale halali yangu. We, thubutu. Gusa wanao uone. Kama unajua uchungu wa mwana, jaribu ndio utanijua kama mimi nani. Kwanza nataka nishangae. Nabishana na watu ambao hata mamigumba tasa hujawahi kuzaa. Kwanza unaonekana wewe kwenu wa kuzaa, yani ni shida sana. Huyo dada yako tukaja hapa. Tuna wasiwasi kwanza. Hiyo mimba sio kaka yetu. Yaani dada yako. Tuna wasiwasi naye sana. Umri wewe hapo hujawahi kuzaa mpaka sasa hivi. Alafu unakuja unasema wanangu nge. Hata kama wamechafua choo kasafishe. We endelea na huo mdomo wako. Unanijua mimi. Nakwambiaje wanao nawapiga. Naona cha kunifanya. Yaani dada nakutafuta, kumbe upo huku umekuja kupunga zako upepo.
Mwenzangu, nyumba ilivyo nzito. Yaani hiyo nyumba ni nzito jamani. Yaani nyumba yangu mwenyewe lakini nikikaa ndani nahisi kama naungua. Upo. Hivi jana sikukwambia eh? Mama mkwe kachomoa betri, kamwambia mwanae kwamba sijaagiza sijui maziwa, yani kamwambia kila kitu. Bwana yule kanigombeza mbele ya mama yake. Upo. Yaani nina hasira. Ndio maana nimekuja kukaa zangu huko nitulie, nimechoka.
Hey, kumbe ndo hivyo eh? Ila dada, mimi nakulaumu, yote unayataka wewe. Wewe umeng'ang'ania familia. Yaani umekuwa king'ang'a. Huyo mumeo huyo Luka hawezi akawa upande wako hata siku moja. Lazima upande wa ndugu zake, lazima upande wa mama yake. Kwa hiyo akili kichwani mwako, shauri yako.